Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imewataka wafanyabiashara wote waliosajiliwa na mamlaka hiyo kufika katika ofisi za mamlaka hiyo kwa ajili ya kufanya uhakiki na uboreshaji wa taarifa za usajili wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi TIN, lengo likiwa ni kupata idadi halisi ya walipa kodi wanaostahili kuwemo kwenye wigo wa kodi. Taarifa ya Beatrice Erki inafafanua zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam mara baada ya kutembelea vitengo mbalimbali vinavyohusika na uhakiki huo, kamishna mkuu wa TRA Alphayo Kidata amesema pamoja na mambo mengine ni kubadili mfumo wa sasa wa kuhifadhi kumbukumbu za walipa kodi kwa kuweka mfumo mpya unaoendana na ukuaji wa teknolojia pamoja na kuondoa walipa kodi hewa, ikiwemo wasiojihusisha na biashara kutokana na sababu mbalimbali, ambapo mpaka sasa TRA imesajili zaidi ya walipa kodi 2,178,000.
Tunawaomba sana wafanyabiashara wasisite kuja kupata kuhakiki kumbukumbu zao, kwa sababu ni zoezi ambalo tumejipanga kama mamlaka, halitachukua zaidi ya dakika 10 kwa mfanyabiashara kuwa amemaliza na amepewa namba yake mpya ya utambulisho wa mlipa kodi.
Tunachokifanya hapa, tunao walipa kodi ambao wamesajiliwa na mfumo wetu wanafika 2,178,000 na kwa muda sasa hawa walipa kodi wamepatikana kutokana na mifumo ile iliyokuwepo zamani, lakini pia kwa muda mrefu tumekuwa tukiboresha ile mifumo.
Baadhi ya wafanyabiashara waliofika katika ofisi za TRA mkoa wa Kinondoni wamesema mabadiliko hayo yataiwezesha serikali kwa kuongeza mapato yake, kwani itaweza kuwabaini walipa kodi kwa urahisi ukilinganisha na awali.
Hayo utakuwa ni rafiki kwetu, ni mzuri kwa sababu sisi wafanyabiashara wengi ni watu ambao tunakwepa kulipa kodi, lakini mfumo huu ambao uliokuja nafikiri utakuwa ni vizuri na serikali itaweza kukusanya mapato yake kiurahisi zaidi.
Yaani awali kwa sababu ilikuwa mtu kwa mfano ukishapatiwa TIN number na akalipa ile kodi ya mwanzo, basi ajikuta kwamba harudi tena TRA kuja kulipia mapato, anakuwa tu anakata leseni kule kule, anachukua TIN number anakwenda manispaa anakatia leseni. Kwa hiyo kwa utaratibu wa sasa hivi, kwa sababu bila clearance kule leseni huwezi ukapata.
Kwa mujibu wa TRA, zoezi hilo litaendeshwa kwa kipindi cha siku 60 na baada ya hapo wafanyabiashara ambao hawatafika kuhakiki namba zao za utambulisho moja kwa moja watakuwa wamejiondoa na kulazimika kuomba upya. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Jose.